Ni Gitonga, asante sana. Watu wa kaunti ya nyumbani ile Mugambi wakawa wanazungumza kuhusu matarajio yao, na ukiangalia baadhi wanaozungumza ni ile mada kwa tunazungumza, wengi wanakumbuka yale matamshi ya viongozi na zile ahadi za viongozi. Kwa nafikiri kama zitafanyiwa kazi watakuwa labda wengi wao hawajafanya maamuzi ambayo sio mazuri, maana inaonekana wazi kwa maamuzi yao yalishawishiwa na maneno ya
Na maneno ambayo yalikuwa yanasemwa, na kwa sasa ni matarajio yako juu.
viongozi, kitu ambacho Annabel atakana ajibu. Annabel, ukiangalia ni kama labda maneno mengi yale ambayo nyinyi mnasema kwamba ni ahadi ambazo labda haziwezi kutimizika, ndio vitu ambavyo wananchi wanaviamini kutoka kwa viongozi. Na wengi ukiwasikiza pale kutoka Trans Nzoia, kila mtu anakuambia gavana wangu alisema hivi nasubiri. Mwakilishi wa wadi alisema hivi nasubiri, rais niliyekuwa nampiga kura alisema hivi nasubiri. Kwa hiyo inamaanisha vijana hawajafanya makosa. Makosa yatakuja aliyeteuliwa.
Akikosa kufanya yale ambayo
Wale vijana wameweza kuteua.
Ndio.
maanake wanatarajia maisha yatakuwa nywee. Hebu kwanza tuanzie
Unajua nimemtizama huyo aliyekuwa na akifanya hivi akisema yatakuwa shwari. Nikasema haya sawa, tutangoja, mtafuteni baada ya miezi 18 uone kama bado atakuwa anafanya hivi. Lakini ahadi lazima upatie wananchi, kwa sababu hizo sera ambazo huwa tunauza ndizo utatumia kama kielekezo cha wakati wako afisini. Huwezi ingia afisini bila ajenda. Unakuja kuwafanyia wananchi nini? Lazima uonyeshe yale mambo ambayo umewapangia ili wawe na imani na wewe na ili waanze kuona okay, huyu anaweza kuwa kiongozi mzuri, tutafikiria maneno yake. Alafu unarudi mara ya pili, sasa wana graduate kutoka kufikiria maneno yako, wanasema tumpatie tuone vile atafanya. Kwa sababu pia ni katika harakati ya kuuza sera, unaonyesha wananchi kwamba unaelewa hali ya maisha yao na unaelewa shida ambazo zinawakumba. Huwezi uza sera vizuri kama uelewi shida za watu wako. Huwezi kuwa unazungumzia shida ya maji pale Kwale kama hujaishi pale ama kama hujaketi na wakazi wa Kwale ukaelewa
matatizo yao ni
matatizo yao ni yepi. Kwa hivyo sera lazima ziuzwe, lakini sasa kuuza sera zikubaliwe alafu kisha kutimiza ni jambo jingine.
Unajua katika hizi sera umekuja na wazo zuri sana ama pengine maoni mazuri ambayo tuelimishane kama vijana. Ni sera ambazo zinapewa watafiti kuandika kile ambacho kitamfurahisha yule ambaye unayemzungumzia, ama ni sera ambazo zinajumuisha kile ambacho kinatoka katika nafsi yako? Kwa sababu kuna vitu vili utaweza kumtafuta Hasani nimwambie niandikie sera nzuri, Hasani atafanya utafiti wa Kwale na niambie Rashid, hizi sera zitakupa kiti fulani. Lakini je, yale yaliyoandikwa ndio yapo katika nafsi yangu, ndio yale naweza kuyasukuma? Nafikiri pia tuelimishane, je, tunaweza tofautisha vipi sera za kumpa mtu kiti na uwajibikaji wa mtu anapopata kile kiti?
Sera za viti kama vya rais na gavana ni ngumu sana upate ni mtu binafsi amejiandikia, kwa sababu unaangalia, wacha niite maeneo bunge ambayo ni makubwa sana. Sera zangu wakati nilikuwa naomba kura niliziandika mwenyewe. Ile kitu tu tulifanya ni graphic design wangu, nikamwambia sawa, sera ndizo hizo, wewe fanya kazi yako. Na ni kwa sababu nilikuwa nimechukua muda, kwa sababu mimi ni mkazi wa Kabete, nimeishi huko tangu utotoni. Kusoma pia nimesomea kule angalau shule ya chekechea na shule ya msingi. Za rais na gavana lazima utaketi chini na wale watu ambao tunaita wataalamu. Kwa sababu unaangalia sekta ya masomo, unaangalia sekta ya health, unaangalia sekta ya masuala ya environment. Ni ngumu sana wewe kama Rashid uandike manifesto ya kaunti ukiwa peke yako, kwa sababu utaalamu wako ni katika masuala ya journalism. Huenda ikawa huelewi mambo ya matibabu vyema. Na unajua tukiongelea mambo ya matibabu tunaangalia kwa upande mmoja masuala ya madaktari, uajiri, Haya, kwa upande mwingine tunaangalia systems vile alikuwa anasema, kama ni administrative, kama ni machine tunazitoa wapi, kama ni vitanda, unaelewa? Mambo ya pesa pia. Kwa hivyo utahitaji kuwa na wataalamu kadhaa wachangie.
Wachangie. Kwa nini nikakuuliza swali Annabel? Kwa sababu tushawahi kuona viongozi wanapokuwa na manifesto la serikali ambayo iko madarakani kwa hivi sasa, tunasema walikuja na mambo mazuri lakini hawakuyafanya yote.
Hayakutekelezwa.
Lakini kuna baadhi walitekeleza. Na lile ambalo walitekeleza limetekelezwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Mfano miundo msingi ambayo tunazungumza masuala ya barabara na imefanywa kisawasawa.
Kabisa.
Je, kuna uwezekano kwamba yale ambayo yanafanyika kisawasawa ni yale ambayo yule mgombea ndio ilikuwa ndio malengo yake makubwa zaidi ya kutafuta kile kiti? Haya mengine hata kama atayafanya kwa polepole, lakini anajua hii ndio shida kubwa ya watu wa Kabete, kwa hiyo mimi nikiingia nguvu zangu zote nitaweka mahali fulani. Maana hakuna serikali ambayo inaweza kamilisha manifesto yao yote kwa miaka 5 ama 10. Haijaonekana. Labda tusubiri hizi sasa viongozi wanasema kwamba sisi tukiingia vile mlitia sahihi tutakamilisha kila kitu. Kwa hiyo je, imefika wakati tusilaumu viongozi, tushukuru na japo machache ambao wanayafanya katika uongozi wao, na tusitarajie yote yakamilishwe katika uongozi wao. Tuamini tule ukweli, inawezekana wakatimiza yote ama tukubali kwamba hawezi kutimiza yote
Sidhani itawezekana yatimizwe yote, lakini nadhani yanaweza fanyika mengi zaidi kuliko yale ambayo yamekuwa yakifanywa. Kwa hivyo tusiseme ati Wakenya sasa wawe wanafanya ile tunaita expectation adjustment. Tunasema nimempa kazi lakini mimi matumaini yangu naweka 20%, akigonga 40, nitashangilia, nitapiga makofi kuliko nimwekee 40% alafu anipatie 25. Kwa hivyo kazi inaweza fanyika, lakini vile nitasema ni wewe kama Mkenya ukishaenda kwenye ballot na upige kura yako, kazi yako haijaisha hapo. Si kusema urudi nyumbani ukalalia masikio. Kama ni huyo MCA wako, fuatilia ni miradi gani aliwaambia atafanya. Haya, mnakaa mnaenda mnaulizia kwenye ofisi za county. Sisi kama ward fulani tumepatiwa pesa ngapi ya miradi yetu? Ili sasa mwe mnafuatilia na MCA, mnamuuliza sasa pesa ulipewa na county government, mbona kazi hatuoni ikifanyika?
Na
Sawa. Kama ni mbunge vile vile ulituelezea mambo kadhaa. Kuna yale ambayo mbunge angeweza kufanya na CDF. Kuna yale ambayo yatafanywa na national government. Kwa hivyo wewe kama mbunge kazi yako ni kutumia sauti yako katika hizo ofisi za serikali ili uhakikishe hizo miradi zinafika wapi?
kuhakikisha wale
Kwa constituency yako.
kwa wananchi.
Kwa hivyo wakati hamuoni hiyo miradi ikifika na mnajua hata labda mmesoma magazetini mkaona kuna pesa kiwango fulani mlitengewa kama wakazi wa eneo bunge, useme la Kinango ama la wapi, mnamuuliza mbunge wenu, jamani, mbona hatuoni hii miradi ikitufikia? Kwa sababu pia mahali wa Kenya wanaanguka mtihani ni unapiga kura alafu unarudi nyumbani unakunja mikono alafu unasema sasa
mambo haifanyiki.
tungoje miaka 5 alafu unasema mambo hayafanyiki. Hayafanyiki kivipi?
Na labda nikikuleta tu Sakwa katika mjadala huo ni kwamba tutawafikia vipi ama tutubuni mikakati ipi haswa kama vijana ambao wako kule nje wamepewa ahadi kochokocho, ima ni mbunge ama ni mwakilishi wa wadi ama ni gavana ameingia. Tujiandae kwa makundi ya kuenda kumuona tukiwa tumetoka wadi fulani, ama tuwafikie vipi sasa? Manake kusema tutafuatilia ni jambo moja. Vipi ambavyo tutafuatilia inakuwa ndio ule msemo wa kufunga kengele kwenye shingo wa paka.
Nitakueleza tu kazi ambayo tunafanya kama Emerging Leaders Foundation, lakini mwanzo nichangie hizi ahadi, manifestos na zile ahadi wanasiasa wanapeana. Kawaida zinapaswa ziwe zinaendeshwa na wakaaji wa ile eneo. Kama ni eneo bunge la Kabete, eneo bunge la Westlands, Tim Wanyonyi anafaa manifesto yake ichangiwe na wananchi. Manake wananchi wa Kangemi ndio wanaojua shida yao ni maji, ni stima au ni barabara. Hiyo hapo ataweza kufanya jambo moja tu kwa hii miaka 5, wamueleze ni nini anafaa kuzingatia, maji, barabara au stima. Jambo la pili, wanasiasa mara mingi wanapeana manifesto, wanapeana ahadi, wanakosa jambo moja la muhimu sana.
Ile kwa kimombo itaitwa implementation plan, mpango wa utekelezaji. Maanake ukishanipa manifesto inapendeza kweli, umesema mambo mengi, kizungu kingi, rangi pia nzuri na picha vyote vile, lakini utatekeleza vipi? Kwa hivyo wanasiasa wanakosa implementation plan. Ina maana wanapoingia ofisini wanapewa hela, hawajui waanzie wapi ama wapi, wanaanza kutapatapa. Ndio mara mingi, Rashid, umesikia haswa serikali za kaunti mwaka mmoja wa kifedha unapoisha wanaregesha pesa kwa kaunti ya serikali kuu, ilhali kule mashinani matatizo bado yapo.
Ama wamegusa miradi mingi na yote haijatimia.
Wamegusa miradi mingi haijatimia, manake hakuna mpango wa kutekeleza ahadi zako.
Fanya pale, amefanya pale.
Kwa hivyo mimi nawarai wanasiasa wa mwaka 2027 na hata wa 2022, zile ahadi ambazo ulipeana, chukua wataalamu wachache, tengeneza mpango wa utekelezaji. Jambo la mwisho, ndio umesema serikali yoyote haiwezi kutekeleza ahadi zake zote 100% Lakini tatizo letu
100% itakuwa ni ngumu. Tutawalaumu bure tena.
hatutaki watekeleze 100%. Tunataka hata kama umetekeleza 30%, lakini tuone ya kwamba umetia bidii, umefanya jitihada zote. Lakini nini tunachoona leo? Ametekeleza 44%, lakini huku asilimia zingine 30 zimeliwa, zimefujwa. Kwa hivyo unaangalia huoni, huwezi kuturai ya kwamba kweli ulifanya kile kitu ambacho unaweza. Kwa hivyo kama wametia juhudi zote, wameweka egem na baada ya miaka 5 wamefanya tu 30%, sisi tuko sawa. Lakini vijana wafanye nini ama tufanye vipi ndio vile Annabel anaweza tuweze kufuatilia zile ahadi? Kama Emerging Leaders Foundation tunafanya kazi katika kaunti 14 hapa nchini, kuanzia kule Kilifi mpaka kule chini Migori, Kakamega na Bungoma. Na tuna vijana katika kila kaunti, tuna vijana karibia takriban 20 ambao kazi yao ni kuangaza macho yao kwa serikali zao za kaunti, wanafanya nini, waliahidi nini. Moja kwa moja wawaniaji ugavana wa hizo kaunti walipopeana manifesto zao, watu wetu walichukua manifesto wakaanza kuzidadisi na wakaanza kusema tunatarajia hii na hii na hii. Manake manifesto ya gavana anapoapishwa kuwa gavana rasmi ndiyo inabadilishwa inakuwa kile ambacho kinaitwa CIDP, County Integrated Development Plan. Hiyo ni kama strategy, ruwaza ya county kwa miaka 5, ni kama strategic plan ya hiyo county kwa miaka 5. Kwa hivyo hiyo CIDP, hiyo ruwaza ndio pesa za budget ya hiyo county itatumika kulingana na hiyo CIDP. Kwa hivyo sisi tumewapa ujuzi na maarifa watu wetu katika hizo county kuchangia. Wakati CIDP inatengenezwa, kuna ile public participation, wanaenda pale, wanapeana maoni yao, wanapeana petitions, wanapeana memorandum, CIDP inatengenezwa. Kila mwaka ile CIDP inavunjwa vunjwa katika vipande vitano, ile ambacho inaitwa ADP, Annual Development Plan. Hiyo pia pesa za huo mwaka zinatumika kulingana na Annual Development Plan. Kwa hivyo vijana katika kaunti zote waangazie macho yao kwa CIDP, waangazie macho yao kwa ADP, waangazie macho yao katika ile mikakati ama mikutano ya kutengeneza bajeti ya kaunti. Bajeti zikishatengenezwa, vijana wachukue bajeti waende kwenye kaunti, ni haki yao ya kikatiba, waitishe bajeti wakae nayo. Vijana sio lazima ukue katika Emerging Leaders Foundation. Chukua rafiki zako wawili watatu, mseme sisi katika hii wadi yetu tunataka kuangalia hii ADP ambayo imetengenezwa inazungumzia nini kuhusu wadi yangu. Maanake nisipokwenda pale nitapata wadi zingine zote zimetengewa fedha ya miradi, wadi yangu haina miradi. Kisha ukiwa na bajeti, baada ya mwaka mmoja waweza kwenda kwa gavana, waweza kwenda kwa waziri wa kaunti umwelezee ADP inasema ya kwamba mwaka huu utakuwa umefanya kilomita 5 ya barabara. Ziko wapi zile kilomita 5? Hilo ndio jukumu la wapiga kura.
Umefikia wapi? Na bila shaka mpenzi mtazamaji, hilo ni jukumu lako kama mpiga kura kuuliza maswali hayo kulingana na swala zima la maendeleo katika eneo lako. Tutakuwa tunarudi ili Kemunto naye tupashe zaidi ya anayodhania kuambatana na hilo, lakini kwanza tupunge unyunyu kidogo.